Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani amesema serikali iko katika mkakati wa kuifanyia mabadiliko makubwa menejimenti ya mamlaka ya reli ya TAZARA ili iweze kujiendesha yenyewe. Naibu Waziri Ngonyani amesema hayo mkoani Mbeya ambapo ametoa wito kwa viongozi wa TAZARA kuwa wabunifu ili kuongeza ufanisi wa reli hiyo katika usafirishaji wa abiria na mizigo mbalimbali. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Ziara ya naibu waziri Ngonyani imemfikisha hadi eneo la Mbalizi, eneo ambalo miundombinu ya reli ya TAZARA iko hatarini kuharibiwa na watu wanaofanya shughuli za kibinadamu kwa kuchimba mchanga eneo hili. Mhandisi Edwin Ngonyani ametembelea karakana ya kufanyia matengenezo vichwa vya magari moshi hapa TAZARA Iyunga Mbeya mjini, na kisha kupokea kero rukuki za wafanyakazi. Kilio kikuu ni mishahara na malimbikizo ya miezi 6 sasa.
Ni kweli mnatutakia mema sisi wafanyakazi wadogo wa shirika la reli tuweze kuendelea kuishi katika hali na mfumo wa maisha ambayo yaliyokuwepo katika misingi ya leo.
Nina miaka 10 nafanya kazi hapa, sijawahi kaa bila kazi, na ndio maana nadai haki yangu.
Wafanyakazi wengi wameenda mbali zaidi kutokuwa na imani na management ya TAZARA mkoa wa Kitazara wa Tanzania kwa madai kuwa sio wabunifu.
Hakuna anayetambua kwamba management hii ya TAZARA ina mpango gani wa kazi kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba tafadhali kwa upande huu wa Tanzania huu, hebu angalia kwanza uongozi uliokuwepo huu, naomba utuondolee hawa kwanza.
Hii swala la mtaji nakata, kwa sababu serikali kama serikali inatoa mshahara, inalipa sasa hivi ya karibia ni mwaka wa pili huu, huo ni mtaji. Serikali ya Zambia inatoa mafuta, sasa tunahitaji mtaji gani?
Yaani wakati mwingine sisi tunakaa tunasema hata ukimtafuta mwenye kampuni moja inaitwa Nganga, ukimkabidhi TAZARA asafirishe mizigo au nini, atapata faida tu, kwa sababu leo still tunayo hii, haijaharibika kiasi hicho.
Akizungumza na kujibu kero kadhaa za wafanyakazi wa TAZARA, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani amesema uwezo wa kujitegemea upo mkubwa kwa TAZARA.
Tusaidiane turekebishe mizania ya TAZARA isiendelee kwenda chini. Huo uwezo mnao hata kwa mazingira ya sasa, kama ambavyo yule bwana amesema, injini mnazo, mabehewa mnayo, mishahara mnalipwa ingawa ni kidogo sana, na mafuta ya kuendeshea injini mmepewa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.
Naam, shukran Hosea Cheo. Tuelekee mkoani Kigoma ambako mkuu wa mkoa huo Brigadier